Alhawaij ma yahtajuhu al-insan liyukmila bihi al-umura. Alhawaij ma yahtajuhu al-insan liyukmila bihi umurahu. Haja ni yale ambayo anayahitajia mwanadamu ili akamilishie mambo yake. Haja ni yale ambayo au ni kile kitu ambacho mtu anakihitajia kwa lengo la kukamilishia mambo yake. Hapa tuna mambo matatu. Tuna vitu vinaitwa alhajiyat, na kuna vitu ambavyo vinaitwa adharuriyat, na kuna vitu vinaitwa atahsinat. Alhajiyat ambayo ni haja ni kama tulivyoelezea kwamba ni yale ambayo anayahitajia mtu kwa lengo la kukamilisha jambo lake. Na aldharura fahiya ma yadtaru ilayhi al-insan, ni yale ambayo mtu anadhikika kwamba lazima ayapate, ni yale mambo ambayo mtu lazima ayapate. Liyadfa bihi dharuratan, ili aweze kuondoa ile dharura, au liyadfa bihi dhararahu, liyadfa bihi dhararahu, ili aweze kuondoa yale madhara. Wa yadfa bihi ashururu, ili aweze kuondoa shari. Wa daf'u dharurat au adharuriyat wajibun, wa daf'u dharurat wajibun, kuondoa mambo ya dharura ni wajibu. Fal amru imma hajiyan wa imma dharuriyan wa imma tahsiniya, jambo ima liwe ni la dharura au liwe ni la haja au liwe ni jambo la kukamilishia. Mfano wa haya mambo matatu kama nilivyotaja kwamba kuna mambo ambayo yanaitwa dharuriyat, alafu kuna mambo ambayo yanaitwa hajiyat, na kuna mambo ambayo yanaitwa tahsinat. Mfano wake ni chakula. Mfano wake ni chakula. Vile ambavyo unahitajia chakula, hii inaitwa ni dharura. Lakini ukiweka chumvi kwenye chakula, hii inaitwa ni haja. Labda chumvi, mboga ni haja, unataka kukamilisha kile chakula chako kipendeze, yani kiwe kitamu. Lakini kwa mfano ukaongezea kachumbari, ile kachumbari inakuwa ni nini ya ikhwata? Ukiikosa kuna shida hamna kuzingine, inaitwa ni tahsin, ni almuzayyin, almuzayyinat, ni kitu ambacho kinapamba. Huo ndio mfano wa mambo matatu. Lakini chakula ukikosa unaweza ukapoteza hata maisha. Jayyid, huo ndio mfano ambao wanautoa. Kwa hiyo adila za sheria zimekuja kwamba mtu anatakiwa aondoe dharar, na katika hadithi la dharara wala dhirara, na maulama wakasema kwamba adhararu yusal. Kwa hiyo ni jambo la wajibu kuondoa madhara. Sasa inapendeza mtu kumsaidia mwenzake katika ile haja aliyokuwa nayo, lakini asimsaidie katika ithmu na udwan, asimsaidie katika madhambi na uadui. Kwa kauli ya Al-Hafidh An-Nawawi rahimahullah aliposema babu qadai hawaiji almuslimin, mlango unaobainisha wajibu wa kukidhi haja za Uislamu, hasa hasa zile haja ambazo tunazalu manzilata dharura, ambazo zinawekwa katika manzili ya dharura. Qala Allahu ta'ala, Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wafaalu lkhaira la'allakum tuflihun, fanyeni mambo ya kheri ili mpate kufaulu.
Pata faida mbalimbali kutoka Markaz Imam Al-Muzani na nje ya Markaz Imam Al-Muzani kupitia chaneli yako pendwa ya Al Muzani Online TV.